Halo.
Mambo.
Poa, vipi?
Freshi, samani, naweza kuonana na wewe?
Kuonana na mimi? We nani kwani?
Usijali bwana, utanijua tu pale tutakapoonana. Kikubwa tu naomba tuonane, please, usipuuzie.
Okay, tunaweza tukaonana wapi na saa ngapi?
Unapafahamu hapa lunch time? Tunaweza tukaonana mida ya jioni kama saa 10 hivi, kama utojali.
Okay, hapo napafahamu. Naweza nikaja. Lini itakuwa?
Ningependa iwe leo leo, ila samahani kwa kushtukiza. Please, naomba tuonane.
Okay, poa, haina shida. Haina shida. Tunaweza tukaonana.
Okay, sawa, nashukuru.
Okay, poa, hamna shida. Nafika.
Sawa, asante.
Ah, poa.
Kazi yenu tayari nishaimaliza, naomba changu niondoke.
Nadhani unajua sina mambo mengi katika kazi. Nikitoka hapa nitakupitishia mzigo wako.
Sawa, ila usizingue, na ikitokea ishu zingine usisite kuniambia.
Una uhakika kwamba mchongo wako utaenda kama unavyotaka?
Ndiyo, nina uhakika huo. Queen hana sehemu yoyote ya kwenda isipokuwa kwa huyu jamaa, na tukimkamata lazima aseme Queen amempeleka wapi.
Okay, poa, ngoja tuone.
Queen. Queen. We Queen. Queen, kwani unakuwa hivi unapoteza muda mwingi kuwaza? Kwani Lasso ni nani yako?
Lasso ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Are you joking with me?
No, I'm not joking. Jackie, kuna kitu ulikuwa ukijui.
Sikijui kitu gani hicho?
Queen, unajua nakupenda sana.
Mi nahisi upendo wangu haufikii hata nusu ya upendo wako.
Umehisi kitu chochote ndani ya macho yangu?
No.
Ni upendo mtupu uliojaa moyoni mwangu. Raso, nakupenda sana na siwezi kuwa na mwanaume mwingine zaidi yako wewe.
Kweli?
Ndiyo.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Kitu gani ambacho kimefanya uniite hapa leo?
Kuna kitu special nataka nikwambie.
Kitu gani hiko?
Utafurahi.
Lei, mimi lazima nifurahi, yaani unajua wewe ni mke wangu. So kila kitu ambacho unataka kuniambia mimi kwangu ni nuru tu. Lazima nifurahi. Yeah. Kitu gani babe? Unamaanisha?
Ndiyo kweli na mimba yako.
Yaani una mimba yangu mimi?
Ndiyo.
Ah, hebu toka, unaniumizia mwanangu.
Queen, hebu subiri mara moja.
Hivi unajua hili jambo linalofanya sio sahihi, maana sisi sio madaktari.
Naelewa bro. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Kwa sababu ni swala la polisi, kesi.
Lakini kuna wazo nimepata, hebu naomba simu yangu.
Unaongeza tena mtu wa tatu bro, hii ni kesi. Vipi akija kupeleka kesi polisi au akija akitupia?
Unachokisema ni cha kweli, lakini jambo tushalianza mdogo wangu. Haina jinsi. Wewe nimpigie tusijali. Sawa, mambo yatakaa sawa.
Haina shida.
Hebu endelea naye. Halo Nesi. Sasa hivi. Rashidi hapa. Sasa. Sasa samani na shida. Na mdogo wangu hapa nyumbani hapa amepoteza fahamu, amempiga. Hamna, sio mwizi, sio mwizi. Hana wizi kabisa. Wala siwezi kukuhatarishia kazi yako Nesi. Naomba unisaidie, naomba. Ni hapa hapa nyumbani, hapa hapa nyumbani. Ukifika tu mimi nitakupokea. Sawa.
Hey, mpenzi, karibu.
Asante, vipi?
Safi, kwema?
Yes, kwema. Niambie.
Karibu ndani.
Ah, no, nimepita tu nikupe hai. Kuna sehemu naelekea, nadhani nikiwa nitapitia hapa.
Hata ndani hutaki kuingia?
Ikiwa nitapitia hapa, sijali.
Mbona kama upo sawa?
No, nipo sawa, sijali.
Okay, nakusubiri.
Okay, poa. Jackie.
Yes.
Okay, poa, tukirudi tutaongea.
Nahisi kila kitu kipo sawa, ila mgonjwa wenu ana asilimia 50/50.
Unamaanisha nini dokta?
Kitu cha kuzingatia ni kumpa dawa kwa wakati, la sivyo mnaweza mkampoteza kabisa.
Dokta, kumpoteza tena? Kwa hiyo sisi tutafanyaje ili tuweze kumsaidia?
Kuna dawa nitamwandikia bla zako akachukue, na hisi zitamweka sawa kiafya. Cha kuzingatia ni kumpa kwa muda unaotakiwa.
Sawa dokta, mimi nitazingatia hilo.
Lakini kuna kitu cha umuhimu sana ambacho unapaswa kumweleza kakako akirudi.
Ndio dokta, ni kitu gani?
Kuna uwezekano wa kupoteza kumbukumbu kabisa pindi atakapoamka.
Mimi akija blaza nitamwelekeza kila kitu.
Sawa, mimi naenda, ila usisahau kumwambia kakako kila nilichokwambia.
Haina shida dokta.
Haya, naomba niende.
Asante.
Usijali.
Nakumbuka mara mwisho uliniambia kwamba jamaa kufanikiwa kupata namba ya Queen. Sasa sijajua namba yake umepata wapi?
Nahisi unakumbuka siku niliyokuwa nimekupigia simu mpaka kwenye tukutane kwenye duka la simu.
Vipi?
Fresh.
Umeniita hapa kuna nini?
Nimepata suluhisho la Queen.
Suluhisho gani?
Nisubirie dakika kadhaa, utajua nini namaanisha. Nadhani unamkumbuka.
Ndio.
Nahitaji unielekeze yule jamaa anapokaa ni wapi.
Mimi sipajui kabisa kukaa.
Labda nikupe namba zake, labda nikupe namba zake.
10 10 07 18 53 14 17.
Poa. Nishakipata nilichokuwa nakihitaji. Kiufupi, nitapanga siku tunafanya nini, kwa usijali.
Yes, nakumbuka hiyo.
Na hakuna mtu mwingine ambaye ana connection karibu ya Queen zaidi ya huyu jamaa, na nina uhakika lazima awe naye au awe naye.
Yeah, good idea. Nadhani sasa hapa ni kutekeleza tu jukumu langu.
Mama mwenyewe huyo hapo.
Oya, vipi wewe?
Na karoti.
Makosa, kila siku unasahau. Niekee.
Kichwa kinakuwa na mambo mengi mwanangu, asante.
Haya, bye. Niekee kwenye mfuko wangu hapa.
Asante, karibu.
Haya, asante. Nimesahau hela tena jamani.
Pole, asante.
Haya, bye.
Haya, karibu.
Wewe vipi tena?
Ni
Nimeota ndoto ya kushangaza sana.
Ndoto gani?
Nahisi Rasi bado yupo hai.
Yupo hai?
Ndiyo.
Kwa nini unasema hivyo?
Maana sikubahatika kuona mwili wake mpaka leo.
Queen, hebu achana na mawazo potofu. Shika mboga ukapike uchangamshe akili. Sawa, nakuja.
Sawa.
Kwa usalama wako naomba unijibu kila swali nitakuuliza. Bila hivyo itakukost. Queen yuko wapi?
Tuje hapo kwa ajili ya kupoteza muda. Tunachohitaji kujua ni Queen yuko wapi.
Sifahamu chochote kuhusu Queen.
Unatufanya sisi ni watoto wadogo, si ndio?
Sifahamu chochote. Mimi sifahamu kabisa.
Kitu usichokijua ni kwamba unacheza na maisha yako. Hebu sema ukweli kwamba Queen yuko wapi?
Queen yuko wapi? Sifahamu chochote.
Queen yuko wapi?
Ruda, sidhani kama anajua kitu chochote.
Unamaanisha nini?
Nilikuwa nahisi tu kama atakuwepo kwa huyu mshikaji, ila nilihisi tu atakuwepo kwa huyu jamaa.
Ina maana ulikuwa unafanya vitu kwa kubahatisha, si ndio? Mira, nafahamu kwamba haya yote nafanya kwa ajili yako. Najitoa na kujiingiza katika msala kwa ajili yako.
Lakini umekuwa ukifanya vitu vya kipumbavu kila siku. Nitakuingiza katika matatizo, sio?
Unanikata mudi. Nisikilize bro. Mimi najitoa katika hili. Lolote litakalojitokeza sihitaji unishirikishe.
Hii iwe siri, iwe baina yako wewe na mimi, la sivyo nitakuua.